Sita mwaka mmoja skuli sita.
Produce yani watu ambao wakitishwa ile group of school, utasikia kama Aga Khan ni group of school, alafu kuna hizi school zetu
Mi nishasoma maskuli yale maana maana bwana.
Skuli hapana, bado uko hapo.
Eh?
skuli moja na Joho
Sasa aje sasa unkwenda skuli usoma skuli santa, alafu
Nishasoma mpaka ile skuli ya Joho, umeelewa?
na
ulikuwa
Nishasoma lingine kule
tukipenda
mstara Joho sio?
kule ndani kule.
Mm.
Joho kwa mwanangu.
Hata changamoto hapa zinakuwa changamoto sasa changamoto sasa za vijana sawa, especially kuzaliwa Kenya.
Mpaka lingine nishasoma la kule kama enda kwenda Nairobi kule. Nishasoma maskuli kadhaa.
Mimi nitasema ya kwanza ni ile kupewa mzigo ambao wauchukua kuanzia utotoni, kwamba familia yajua huyu kijana wetu mwanzo, kwamba yeye ni kijana mmoja katika familia, alafu kuna wengine ni madada. Wazazi huwa wana hope kali sana kwako wewe kwamba utakuja utasaidia na wenzako, yaani wewe ndio utakuwa msimamizi sasa. Let's say kwa mfano kama mna vitu manyumba nini na nini, ama hata kama hamna kitu, lakini madha ama buda huwa percent yake kubwa sana ya kuaminia wewe kuliko wale madada. Hiyo ujue kupewa hilo jukumu hilo pia sio kazi ndogo yani.
Mm.
Hilo ni jukumu ambalo mtu huwa umpewa ni kubwa sana, kwa sababu kuiangalia familia yako ama wewe kuwa kama kichwa, in case labda buda yeye hayuko, hilo tayari ni changamoto ujue. Na ujue kuna watu wengine wapata hii changamoto wakiwa wadogo sana, pengine buda yuweza akaondoka, bwana mdogo bado ni mdogo, inabidi pale sasa yeye ndio yuonekana. Tushaona story nyingi sana, utaona mtu yakwambia mimi nilianza kuangalia familia yangu tangu na miaka 12. Mimi inabidi niache shule nikapiga hustling ili sister yangu sijui nani yangu aende shule au madhangu sijui nini apate msosi. Umeshanielewa? Sio kila mtu apitia hizi situation kama hizi hali, lakini watoto wa kiume sana sana, maanake sijaisikia kama zipo basi mtaniambia labda nyinyi mmetuangalia ama nyinyi mmesikia.
Mm.
Mtoto wa kike ati yeye sasa ndo inapiga hustling alafu alete hela mada nini nini. Of course hapo kuna vile pia yaweza labda ikaeleweka vibaya, sijui kama wanielewa.
ziko pia.
Maanake mtoto wa kike
Wako
Nakuelewa, nakuelewa.
madha akiona mtoto wake ati mtoto wa kike ndio inapiga hustling analeta msosi, alafu aje elezee watu basi mtoto wangu ndio anapiga nini? Although hiyo kuna vile haitoeleweka vile unavyoelewa wewe.
una kuna mali ifika, kuna stage ifika, hata yule mtoto nitakupa mfano, una Makadara, so kujua Makadara pale nyuma nyuma ya posta pale,
Yote maisha
Ndio
yanakujua, toshi huko.
unajua una vitoto vidogo vidogo vya kike vile, utapata kitoto kikona nakwambia saidie.
vile vya kuombaomba ama nini,
Wale wajua seti mtu yoomba kupenda, mfano kwa sababu ya hali ya maisha ilipofikia watu wana maisha.
wengine watumwa wale na wazazi wao, wengine wako na wazazi wao, madhaki ya mtumwa nenda kule.
Mimi ndakuona kwa sababu hali ya maisha yani da, yani kuna watu wengine huwezi wahukumu
Na ujue ile mbaya, ujue ile mbaya,
mbaya kweli, lakini sasa inafikia stage yani mpaka inabidi waombe.
ile mbaya inaweza kupata mtu akachukua advantage yake, especially mtoto wa kike.
So, ile kitu pia unajua ile kuomba mazee na hela babu.
Ati
Ushajaribu ni.
ushaijaribu nini?
Ah, ah, kwa, kwa sababu gani?
Kuomba na
Kuna siku nilikuwa naangalia, kuna video fulani nilikuwa naangalia The Richest Person.
mm,
Ushasikia yule beggar ni the richest beggar, ni muhindi mzee, ana apartment kama upuzi mzee, na anajenga kwa kuomba.
mm, sababu ya hela kuombaomba.
Kuna mwingine yuko UK pia mazee, mpaka akafungwa yani kwa sababu asiombe, akatolewa kama mtaa akaenda akaomba.
Jamaa mimi waomba sana bana, lakini sio kila mtu.
Sasa ndio
Wajua kuna watu waomba ili wapate tu ile ya siku, yani chakula cha siku. Let's say kwa mfano mimi naomba bana nikapate mkate na chai.
siku mimi mwenyewe nakumbuka kuna siku nilikuwa natoka town, ushaona sina fare.
Mm, mm,
Sasa alikuwa nakwenda, si nilikuwa nafuatilia mambo ya basi yangu.
mm.
Kila mzee nikipiga hivi matatu hawaelewi, nikabidi nikanyage kutoka huduma, ni huduma hataje ile ambalalau zametwaje ile pale, nikakanyaga mwanangu wa paka light mzee.
Huduma Center.
Nikiuliza mwanangu wewe vipi, hamna hamna.
Mm,
Alafu nilikuwa na 10 tu pia blow.
mm.
Niligeuka mbeo bro, hebu nisaidie.
Ah, wajua ukiomba ukiwa smart mtu aweza kukuelewa, lakini kuna ile wewe basi wewe wakaa chini pale,
Ah, kuna wengine chuma ulete mwanangu hizo.
kuna wale wanaokaa wewe ushaika chini pale ukaanza wewe basi
Ushakutana na chuma ulete. Kwamba nasahau cheni yangu kwa gari pale, please nisaidie nifike pale feri. Sasa ukienda mpaka feri utarudi vipi?
nitapata mtu huko mbele mbele atanipa, nitapata mtu mbele mbele atanipa
Mm.
Akifika feri kuna mwingine wa kumregesha.
ya kurudi.
Si ndio?
Kuna mwingine kumrejesha.
Kuna mwingine anamwambia hivyo hivyo, basi sasa posta pale na kwenda mara moja nirudi.
Sema kuna changamoto yaani ya kuwa kijana Mombasa, kuna ile kuthubutu kufanya kitu, nitaonekana vipi?
Mm. Mm.
Hiyo yani sana tunayo sisi vijana, yani mimi nitaonekana vipi?
Mm.
Mimi nifanye kitu fulani, niuze majuisi pale mwanangu hii Ramadhani, ama niuze figili.
Mademu nini?
Ushaona, mimi siwezi, mimi tozi.
Mm.
Ushaona, ambapo ni yani unajua unaweza geuzwa memes pale mkao mwanangu na juisi zako jamaa kupiga
Watu waogopa kwa kituko. Wakapigwa picha, wakapiga picha. Ujishangae wa trend tu mitandaoni.
alafu
Wasikia sasa katika hali ya kujitafuta, unajua wanaume tumepitia vitu vingi sana kitambo ndo tuitwe wanaume tuje tuwe na majukumu. Kuna vitu vingi sana tumevipitia. Mimi nataka mtu aniambie ama ani highlightie tu changamoto zake tatu hivi deadly zile ambazo alishawahi kuzipitia. Zile kali zile ambazo unajua zile hapa yenyewe kama si kwa nguvu za Mungu basi singekuwa hapa ambapo niko kabisa.
Mi nilikuwa na mwanangu mmoja 2017 tupiga mchongo wa siasa, akiona atakumbuka.
Eh, eh. Eh,
Sasa maanake sijawahi kumwambia. Sasa mwamba sisi tulikuwa tukimsupport Ali Mbogo, ushaona, tukampigia siasa nini.
eh, eh,
Sasa ile katika final stage zile Bezimba kaja akachipini, ushaona.
eh, mm, eh,
Sasa Bezimba alipochipini, akadesha kuna mchongo hapa, yani kichenji ili tutoke kwa Ali Mbogo tuingie kwa Bezi.
mm. Kama
Sasa mimi lakini roho haitaki, lakini mwanangu maisha yalikuwa nilemea vibaya. Mwamba akaniconvince mwanangu da.
Inabidi umwacha huyu mwenda kwa huyu, mkamsaliti mwenzenu.
Mwamba akaniambia mwanangu da, hapo mwanangu tunatoboa hapo, maanake tulikuwa na michongo yetu. Yaani nilikuwa nishachora na mshikaji wangu mwingine anaitwa Brian kwa Nairobi, nilikuwa nishachora hapa ikitoboa tu hivi.
Eh, mm, mm,
Kwa tutaruka jiji tuenda chukua mitumba tujauza.
mm,
Mshikaji akanipa somo akaniambia fresh wewe tutinge tupige hela. Hapo sasa tukapiga mikutano nini, yani mbinde mbinde zote zile.
mm,
Siku ya donzi bwana, mwana ananiambia naje sasa hivi nikivutia waya mteja.
eh, eh,
Sasa kuna madha fulani mtaani pia alikuwa ashanisoma.
eh.
Sema mimi nilikuwa na varangati, yani nilikuwa na psyche nikiita ile, yani nilikuwa
Lakini siasa eh.
sasa bwana, unajua ile Naivas ya kitambo ilikuwa pale kama enda za Kiutange pale.
Mm.
Yeah.
Kuna kama yani mimi nilikuwa napata yani movie zote zinaendelea. Washikaji wakaitwa kaenda kapigwa 29,000 kila mtu.
Eh, eh,
Sasa walikuja na mwana mtoto anamuuliza vipi, anambia da yule ala mpango kwenda mtotoje sio anakwenda ntuweka nani akantie. Sasa kuna mtu ashanchoresha, anambia ashapewa, wewe njoo.
eh.
Wewe ni dadi yangu mwanangu, wewe haina noma. Ushaona? Kumbe alikuwa analazimisha umaskini. Akaja akadunga zake kwa kitu wote. Sema yule mama naye aliponipatia hadi soma zote, nasema ile manda alipokuwa nipo ile mchongo.
Hakupata shilingi.
Ushaona, akaniambia bana tumpige kila mtu tenga 29, mimi zangu hizi Zuberi bana, wewe ulikuwa uje na mwanao yule, chukua mbili hizi.
Eh,
Lakini mwanangu da atachukua hiyo moja.
no,
Ya
Akakutoka.
pili ami alikuwa anatafuta breakthrough ilikuwa chini toka stima
Mm. 20 2014, yeah, 2014, 2014.
14 cost stima mwana.
Eh, eh.
Ngoma ulikuwa tukienda mwana tupigwa fea 50 huko mtoto wa kiume anataka kung'ara,
Ambapo ngojea, ambapo ngojea, hiyo shilingi 50 hiyo anataka kula, anataka kufanya
achana na anataka kula uje saa 7:30.
eh.
Kabili mwanangu hapo mwanangu. Nikaa sasa mchongo vipi?
Ami ilikuwa tukitembea ujue bridge pale.
Hiyo ya kwanza hiyo tukitembea, lakini sasa unajua kila zile shida zinapozidi inabidi utafute njia hadi
Mm. Njia mbadala.
Mbadala.
unabidi utafute solution.
Eh,
Ushanisoma? Kabidi tuwe sasa twenda pale stage
Mhm.
mm.
tungojea roli bana. Roli lolote linalopita.
Wanaona
Kone wako patane na demu ulikuwa wamtaka kama hizi.
eh, alafu ujue
Mwanangu tutapiga roli letu mpaka tunataja mpaka lights pale, twashuka tuvuka bridge tuingia Chuda. Tulatizi tukirudi tuarudi.
ile ilianza nadhani tukiwa shule bado. Kama si form 4 basi
Kwa tushamaliza.
Tulikuwa tumaliza bado ilikuwa.
Kwa tushamaliza.
Tulikuwa tumaliza.
Mumaliza 2013 nyinyi bwana.
Kwa tushamaliza.
Eh, sawa, 2013 sio kesi. Nakumbuka mimi nilikuwa tukienda mimi tukipiga michongo alafu ukija
Kwa tumaliza 2011.
Ehe.
2000 ya watoto wa 2000 mna shida kweli nyinyi. Wasumbua sana. Wasumbua community.
Balaa kweli. Watu walimaliza kabla Diamond hajajulikana bwana.
Ah, bala tupu.
Sema Omari, na kuna ile yako ya maji.
Ah, hiyo yangu ya maji bwana. Unajua oh, maisha si mchezo.
Ulikuwa uza maji?
Ah, mimi kuna skimu nyingine, kuna mshikaji fulani aitwa Twaha alikuwa anayo hiyo, anchimba kisima
Mm. Mm.
Mungu amweke ile baba.
wakati huo 2000 2000, yule anisukuma,
Mm.
Alikupa maisha.
alafu jamaa si mchoyo, alinipa maadia ya biashara nini.
Mm.
2012 mwanangu huyo ona komboa chumba kwenye nyumba yake,
Eh. Mm.
kwa kuna biashara nafanya.
Yaani akupa kazi alafu ya kurentisha kabisa.
Ah, ngojea, kwa kuna biashara fulani najua
Eh.
kujitafutia kwa kuna best yangu mwingine pia, Mungu amweke madha fulani, alinifungulia duka la PS.
Mm.
Sasa kwa nachezesha PS hapa, cheza PS, nashika nashika, maisha yako hapo bado ujana, watoto kama wote mabebes wa mtaani pale wa bara nini, uko nao Swahili nini,
Mhm. Mm. Mm. Eh, moto wasikia moto.
najiona na kibi ni nini na 42 inches ndani.
Eh,
Sasa kuna buda fulani akafungua hapo karibu yangu, akafungua duka lake hapo karibu yangu, kwa tuko pamoja nini.
fuck. Mm.
Day moja mwangu tu tuntoka hivi usubuhi kuja kuangalia duka, duka lilifunguliwa,
Mm.
Mungurisho.
jamaa washaramba, oh, nasafishiwa, waizi wanramba kila kitu.
Du.
Cha ajabu watuibia sisi, kuna duka moja kuliiba waliacha la huyu jamaa, kila mtu akafikiria ah, huyu jamaa ndo watuma ni, lakini hatukujua sisi ama vipi, tukaacha.
Santa. Mm. Eh,
Sasa hapa sasa, kuanzia hapo kwa sina dili, nyumba kule taka rent kwa tenga tano jero na tenga tano na jero,
eh, eh.
Kurudi home wewe.
kurudi home urongo kizaza, maisha ishazoea ya nje
Na yeye bado anataka kushaini. Watoto wa kike bado wanataka kuwashainia.
Kenda Big Three mpaka mlo ndani mlango.
we nikabidi huyo star koko ana kisima chake, alafu yeye mwenyewe akiona gomba lake dogo dogo, yotembea akifungua maji akijaza tangi hili, yafungulia huyu afunga huyu, supplier wa maji ya kisima mzee anajua
Supply.
Mm.
kuchimba kisima kwa taharuki, watu kwa wataka kuchimba kisima.
Ah, back in the day big time.
Nikamwambia mzee ndio la miraa, nikamwambia
Mm.
Kule njia ni tito yetu la mera.
mzee, oh bro, unajua mimi sina rent ujue, na mambo kurudi home mimi sioni.
Mm. Haiwezi.
Sasa itakuwaje? Wewe itakuwaje bwana? Mimi nataka rent. Ah, mimi naambia subiri, tuna mipango niko na mshikaji wangu Twahari. Ah, mshikaji wangu wa maana kweli, tuuza nguo, mitumba nini, tuuzia wale
Mm.
Alafu wakati huo nguo zilitoka design ilikuwa zaitwa carrot zile.
makaro tutauzia watoto tutapata, lakini tutapata vipeni vidogo vidogo, ushanielewa?
Eh, vikaroti, sharubari. Diamond aliharibu watu sana enzi zile.
Ah, nikamwambia bwana,
Omar alikuwa na chake cha kaki hicho mzee.
nikamwambia bwana, si mimi sina rent.
Ukikivaa
Kila wikendi.
Mo, nikamwambia bwana, mimi sina hela, sina hela, sina rent, itakuwaje?
Hicho cha kila mtoko. Eh, eh,
Akaambia oh, vipi, nitakuandika kazi mimi. Ah, mimi nikaona stori za mirungi hizi, itakuwa mfungulia mtaa huu kila siku nakupa 250.
eh. Eh,
250 ka times na nini na mwezi, kaona pesa ndefu ni 7,000 sijui, bwana, hiyo pesa ndefu hiyo.
eh, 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 eh,
Ah, nikamwambia nimo.
ukipata rent.
Wewe sharubaru utaweza? Naambia baba, hakuna cha sharubaro, sina dili, nipe mwenyewe kwa shazoea sop sop.
eh.
So changamoto ikaanza hapo mwanangu, ilianza kuibiwa kwa biashara.
Mm,
Imagine nafungua maji, kuna kiwanja kule Kishada kule, kuna ziwa fulani kule, ndapaka kule, paka kule, naingia kwenye kichaka mwanangu, nafungua hivi, naona mtu ameachia mzigo, bidi taka maji, taka maji, ubini ule mzigo ni utoe mwanangu, natoa mzigo na mkono naweka kando, nafungua valve.
mm. Eh.
Alafu pale pale karibu na valve hapo, yaani ukiinama hivi pepa lote wa meza hivi.
Alafu watu ndani, yaani mtu angosema alipokumbuka shule na mboga hapo hapo.
Kuna chizi yuanya huyo, kwa chizi yuanya yuabwaga vitu na lazima hapo hapo kwa valve ndio yeye achia.
Mm. Hapo hapo kwenye mfereji.
Hapo hapo yeye ndio yaachia kitu.
Najua hapo Omar lazima mpigie hapa.
Acheza nazo valve hizo.
Nikimwona naambia vipi baba, hata zungumzi lapita.
Eh, wamjua alikuwa?
Namjua yule sijui tonani la saji la nani mwakani.
Mwakalo yule. Hati mwakalo kwa nani yule?
Ayo achia vitu buda. Ah, nikamwambia poa.
Eh.
Mimi nikaendelea biashara, ile biashara si nilipiga mtaani kote kwa najulikana kule.
Mm.
Oh, sikosi siku Ramadhani kama hizi sikosi futari. Njoo ufungue kwangu, njoo, njoo, njoo.
Karibu na Mshomoroni kule.
Mm.
Nafungua napiga vitu na renti yangu na vipeni. Ah, hivyo hivyo nikachanga changa
Mi nakumbuka ndo namaliza high school.
nikakom
Nakumbuka ndo namaliza high school hapo. Mimi historia yangu kidogo watu waijua mambo ya mpira mpira nini na nini. Ndo tumaliza shule hapo nakumbuka kuna coach fulani aitwa kuna cheza basketball.
Ulikuwa kucheza mpira?
Kuna coach fulani akatupeleka ami kama wakumbuka, tutaenda Coast United.
mpira gani?
I think Coast United kipindi hicho ilikuwa kidogo ya moto, watu wengi ilikuwa waenda huko sana sana, so
Coast Stima ndio kwa ya change ingia Coast Stima. Sasa hivi Coast Stima.
ilikuwa ya change ya Coast Stima. So tulipokwenda kule bana, tukampata coach fulani kule. Coach mwingine alikuwa tu fresh, yani clean heart, lakini sasa ndo hivyo, uwezo wake hauko ule wa moto sana. Sasa ilikuwa kwa mambo ya uende tizi upewe 50 yako utulie, uende tizi upewe 50 yako utulie.
Mpaka uje upate hiyo 50 kwanza, mpaka umconvince yani.
Kitambo kupewa 50 yenyewe yani shughuli yani. Si eti kile tu, na si watu wote, unajua kuna watu wengine 50 pia walikuwa wapewi.
Alafu mfuko huu 100, mfuko huu ni 50 50. Yani akiingia kitoa hivi mzee haitoki tena.
Kuna huu mfuko mmoja ni 50 50, alafu kuna mfuko wa 50 50, alafu kuna mfuko wa 100 sasa.
Wewe uko na mastandard.
Ushaona? Ukipewa ile 100 sasa waipigia yaani waipigia mahesabu.
Sema ile route ya Mshomoroni ile, chana nayo.
Saa zingine unaweza ukapewa ile 50 ukifika nyumbani hauna tadala. Unafika bridge pale ununua mwanzo ndizi.
Ah,
Maanake ilikuwa tunajiambia wala lazima turegeshe mwili.
Ah, yale mazoezi mwanangu katika mbe ndafanya kazi KDF.
Lazima turegeshe. Washangaa awambia acha nichukue ndizi.
Pale na Kinero.
Alafu pale ami wakumbuka pale bridge kwa kuuzwa ndizi zingine za mafungu zile. Ndizi ulikuwa ukinunua shilingi 10 hapo mrundo hivi kama ndizi zichokochoko.
Bwana ene karibu sita saba. Mm. Zina mabuzi.
zile vile vindizi viongezo
Ndizi nyeusi, ndizi nyeusi, ndizi nyeusi
Mwanangu
viongezo
sijui zinchomwa na nini wala sijui zinkaliwa.
au maisha achana nayo, naweza kula chochote bora
Zingine ziko mpaka laini yani wala. Inabidi uchukua ndizi
alafu itoka lazima ubakishe blue ya kesho, chapati za mama Kimbithee suruali
eh, chapati suru nyingi.
si mchezo.
Sababu chapati suru hapo. Namna pia hiyo nakwambia hiyo 50 hiyo ukipewa ile ile inaweza fika mwenyewe una ubao, alafu ukifikiria huko labda ya huko inaweza fika pia ikawa mieyusho labda chakula pia ni kidogo, inabidi mwanzo wajikoki, uenda wapige alafu ndio uende ukamalizie na home sasa.
hamna kitu.
Utashuka labda kwa jicho pale, ama hata alikuwa tupigi kwa jicho, tulikuwa tunaenda Mshomoroni tu. Area za Mshomoroni, labda utanunua njugu au bado kuna kiji watermelon, ukifika nyumbani labda ubakia na teni tu au ubakia na nini. Kumbuke kesho utakalo uende tizi na ni 50 ni ile ile. Sawa. Na masaa ya tizi alikuwa mapema saa 9 tizi ishaanza.
Yeah.
So ulikuwa unachanganya
Saa 9
Mm.
Mshomoroni.
saa 7:30 tizi anza saa 8, saa 9:30, saa 10 tizi ishakwisha. Ukija ground milima hajatreni tena.
Umeelewa? Sasa bi waenda mwatoka saa ngapi? Saa 5 5 pale, kwa sababu mwajua lazima tutembee, hakuna kupanda gari. Shomoroni ruti ndogo ndogo mitaa.
Yeah.
Daily bridge pale tutapita, twenda hivi tukirudi hivi, twenda hivi tukirudi hivi.
Ile joko yaongea ile
Bridge pale kuna print zetu mpaka leo nadhani zipo pale. Bridge ya Nyali ile.
Yeah.
Vuka pale kwenda kurudi, kwenda kurudi, na bado hivi hapa tukutoboa madeni.
Yeah, si mchezo.
Ambaye bwana mtu wa mpira wala mpira walipo,
Amadi pia
Amadi akuongea Komina Costa Ombiro itaitwa
mpira walipo.
muteseka sana.
Hamza Kololo
Mimi niliwaambia chaneni na mpira, muteseka sana. Angalia sasa hii mjituma mwafuria mko mwenjoy.
Mpira, wajua mpira
mpira mbahati.
Oh, hapo Omari namba 5 dala la nguvu,
mpira lazima uwe na godfather, lazima uwe na godfather. Eh, sasa
Lakini unaona ule mpira ule mpira uli inspect discipline fulani kwa sababu
Zuberi striker Ade, Bobu. Ah, sasa hivi mko wapi?
discipline sahihi kweli.
una zile time tucheza sana mpira ndio zile time sasa wakaa ni vijana wengi wauni. Sasa mwanangu ushakwenda teswa chuda huko mwanangu, ndudi mzee mpinda, una time ya kwenda ramba kwenda kufanya nini?
Mm.
Sasa ni kiupande mwingine
Eh,
It's a good idea. Pia kimwili imeniniwa.
Kimwili pia ilikuwa ika strong.
Ilikuwa yasaidia. Wao wenyewe walikuwa wafanya mazoezi lakini pia
Mimi mwenyewe nilikuwa napiga zoezi pale milima nini kidogo kidogo nashikashika na yangu ya kutembea nilikuwa nati
Kuna jezi yako wako Miremi, ulikuwa na jezi zako mbili hizo. Kuna jezi moja ya Man City alafu kuna moja ya PSG hiyo. Ukisha tukisheni asubuhi.
we
Ah, sasa mwenyewe kuna trend saa zingine hata uogi mzee mwili mwenyewe umechoka.
ah mimi kwa kuna watu kwa nikiona kwa sitaki kucheza, maana kuna watu kwa waingiliana zoezi, lakini wewe viatu ngasema da hapa baba mimi hapa sipawezi.
Watu wasumbua lakini mpira nao pia mpira nao pia ulituwaste naye. Mimi sasa hizi nadhani ningekuwa kwa majuu labda ningekuwa napiga timu kama Arsenal, Barcelona kule. Yaani mimi ningekuwa kwa hot cake.
Kweli.
Eh, dala la nguvu ile.
Lakini Kenya,
Ndio.
Ulikuwa Seliba.
wala mimi ningekuwa napiga ningekuwa pale Arsenal mimi nachukua chumba.
Wakati huo kuko Seliba.
Arsenal nachukua chumba mimi, hawana pia.
Ah, waziri, ah kweli.
Arsenal sichukui chumba mimi.
Wasikia wachukua.
Zuberi alikuwa Drogba.
Eh.
Angalia, nadhani Omari,
Zuberi Zuberi Drogba.
Omari na video Costa, na video Costa hapa, na video Costa hapa kwa kuja na scarf hapa.
Maguvu.
Oe. Yaani ungekuwa alafu sikia watu wanavyomtukana ungekupiga video yani nikwambia ndio Costa anayetukana utakubali.
Eh. Zama zile si zama hizi
Si mchezo jamani, watu tukamale.
Watu juu.
bana, zama zile si zama hizi, zama zile si zama hizi.
Aingia sabu tolewa sabu.
Unajua mpira mimi nakwambia mpira mwanzo watu wengi sana hawakuwatendea haki.
Watu
Watu wengi sana hawajatendewa haki na mpira. Utapata mtu ni mkali, jamaa yapiga mziki mnene, yani jamaa yuko vizuri.
kweli kweli.
Lakini ukiangalia at the end of the day, wewe angalia maplayer wangapi wa
Hizi changamoto zote ni kuwa serikali ili ignore haya mambo kama haya ama kitu gani kilifanya watu ikawa waste kwenu bwana?
mm. Mimi sioni serikali hapa.
Na umaskini tu.
Changamoto.
Sidhani kama serikali wahusika na wewe kutoboa katika maisha yako.
Ona sai mpira sai kutoboa kimpira sai yani ni rahisi kushinda kitambo kwa sababu sai yani huu mpira uko wazi sai unafuatiliwa.
Mm. Platforms ziko nyingi eh. Ndio.
Platform uweza jirekodi ma video ukaweka YouTube nini, mtu akaja pita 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 zake,
Maajenti wenyewe wapo, access ya kupata maagent sasa hizi ni rahisi, ushaona. Maanake mpira ni agent.
tunatoboa rahisi. Sawa.
Eh, mpira ni agent. Tengeza video yako nzuri nini.
Umeingia Bandari upige pige game mpaka vinne vitano, ushatoka umeingia Tusker, untoka umeingia Gori, untoka kwenda
Lakini saa hii mimi naona kimpira East Africa, Tanzania, yani mpira mpaka serikali yao wameshikililia yani kama
Sema sasa
watu wamejievolve.
njia, kuna masponsa wengi kule kuliko Kenya
serikali okay, kuna part yao pia watakana wacheze kama
na kuna yeah, you have to be sponsored. Sasa wale wamesponsiwa na serikali na makampuni makubwa makubwa kina GCM wale kina, ushaelewa.
Ona
Huku Kenya kuna makampuni makubwa lakini sioni
alibadilisha mpira Tanzania ni yule Bakhresa. Bakhresa ndo alibadilisha mpira. Kenya kulikuwa na yule SportPesa alikuwa ni sponsor, ushaona, wakamletea figisu na tamaa zao, akachimba akaenda zake Bongo.
Figisu. Eh,
Kufika Bongo kule bana, da Watanzania wakamaindi. Alafu sasa unajua Tanzania ni kila mtu yuongelea mpira. Ukiangalia wasanii yani yeye
mm,
ndio hiyo.
hajui kuhusu mpira lakini akwambia yeye mpira. Ukienda wanasiasa yani mpira unaongelewa mpaka bungeni.
eh,
Huku Kenya ukija huku
eh.
Smart.
utasikia sijui wapi kufungiwa, sijui yule akula pesa.
Na mwanzo Kenya si juzi tu lifted.
Yani da
Bani yetu zimekuwa lifted juzi tu hapa tukaanza kucheza game ya kwanza na
umfunguliwa juzi.
By
tukabandika.
Wakwenda
the way juzi nilipokuwa napanda hivi Qatar, nilikuwa timu ya Kenya nilipanda nao kuanza Nairobi. Nafikiri walicheza ile game yao ya juzi sijui na nchi gani.
Mm.
Ukraine na Iran.
Nilikuja nao Iran, nilikuja nao mpaka Qatar.
Walicheza na walifungwa na ile game kulingana, unajua kitu ambacho pia charibu mpira, okay, according to ile game kama mliiangalia, comments nyingi za watu, yani watu tofauti tofauti wasema ile game ni kama tuliiuza sisi, ushaona, maanake zile mistakes ambazo zilikuwa zinatokea kwenye game yani do yani sio za kufanywa na mtu ambaye ni professional.
Changamoto nyingine kule mtaani bwana,
Mm,
yani ni kukosa ajira bwana.
mm,
Watu kukosa ajira washikiana vipanga nini kuingia, ambaye si dilipoa.
mm.
Shana mtu ajikakamua kama tuko huku tutafungua vibiashara vidogo,
Eh, ziko watu wapiga sana lakini unajua shida shida, ngoja nikwambie kitu somo.
tutafungua vibiashara vidogo, mtu afikiri ah, ule uko huko alafu afanyie.
Ngoja nikwambie kitu somo. Unajua hata okay sawa, pengine ukosefu wa ajira kwa mtu kama wewe labda tutasema sawa, lakini hao wanapiga watu vipanga umri wao wanao wasemaje? Kwa sababu wingi wa watoto wadogo, mtu hujafikisha hata miaka 18 ameshika kipanga sawa, alafu aliajira nani atakuajiri yule miaka 17, 16, nani atakuajiri? Nenda kapigie system.
Sasa kama drop out of class.
Maliza system alafu ni RB.
Unajua pia angalia kuna ona kama sasa yani watoto ku drop school yani ni fashion. Mtoto yo drop class 7 ukija kuwa 20 utafanya kazi gani?
Mm. Mm.
Hata cleaner yenyewe utasafiri vipi class 7? Una certificate ya class una ya secondary una, hata ukaja huku utafanya kazi gani?
Ndio hapo sasa. Umeona sasa yaani anzia huko. Mm. Maliza tu, unajua ushiki.
Sasa unajua watu wanabebana, ushaona, kwa sababu yani vitu kwa rahisi, yeah.
Unajua ushiki. Pia sisi hatukuwa vizuri shule. Unajua kumaliza, alimaliza is better than aliacha.
Wewe sukuma sukuma ngao upate hicho kidima ina bora umalize tu.
Unayo tu ile karatasi ya shule basi sawa.
Class 7 wewe naye atakuajia.
Unajua alimaliza ni bora kuliko aliacha.
Maanake hakuna mahali utaambiwa ajira uende, hakuna mahali utakwenda uambiwe sijui ati uende uje na kitambulisho tu peke yake uandikwe kazi. So, kitambulisho na birth certificate.
Ya urongo. Si ndio hapo. Wao ndivyo ndo wanavyofikiria mtu ni bana Zuberi, tufungie kipindi bana. Nadhani muda umetupa kisogo hapa au sio? Until next time bana, tutakuja kupiga mastori na watu kibao. Mtu yote ambaye anajisikia kupiga mastori na sisi anaweza kutucheki tu kwenye mitandao yetu ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter, handle ziko hapo chini au sio? Unapita tu hapo chini unadondoka na wino alafu unacheki, tunachekiana. Hii ni kila Jumatano au sio? Tuko na wanangu hapa na Zuberi bana, leo nataka tufungie kipindi au sio? Tufungie kipindi alafu tukae sawa.
Na mimi nafunga kwa kuambia tu wana bana, kwenye raha zako watakuja watu unaowapenda wewe, ila kwenye matatizo yako watakuja watu wanaokupenda wewe.
Ndio.
Asante.
Amazing.
Kama umeelewa, umeelewa.
Asante sana brother, au sio?
Kama hujaelewa, utaelewa hivyo hivyo.
Au nataka dua Al-Fatiha.
Umeelewa sawa, kama hujaelewa haikuhusu.
Come next time, come next time.
Uje wakati mwingine.